Because we know Jesus. It is because your servant wants us to exercise whatever he teaches us. Because the Bible tells us kile kinaingia ni kizuri, but kile ambacho kinaondoka ndicho kinaangaliwa. Ni nini tutatoa siku ya leo, Bwana? Ni jambo gani litatoka ndani yetu siku ya leo, God? Is it what we being fed or is it what we feed ourselves? It is my prayer, Jehovah, minister to us today. Take control, Father, and take over, God. Wacha kila ambacho tunalishwagwa na kila ambacho wameweka ndani yetu kikaonekane today. Kwa utukufu wa jina lako Yesu. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liwekwe kitabuni. Baba, naomba, ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Omba, ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba majina yangu yawekwe kitabuni kwa matendo mazuri. Jina langu lipatikane hapo. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ewe Yesu, jina langu liwekwe kitabuni. Baba, naomba, ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba Mother God. Today, God Almighty, we are here to worship you, Jesus. We've been doing that for a long time, Father. Hiyo peke yake inaweza fanya jina yetu ikosekane kitabuni. Matendo mengine tunaweza patikana tuko ndani, we are good. But just one thing, Father, inaweza fanya majina yetu yakakosa kitabuni. It is our prayer, God. Majina yetu yakuwe kitabuni. As that song, keep on singing it. Let the Spirit of God flow. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ninaomba jina langu liwekwe kitabuni. Ewe Yesu, jina langu Adore you because you are God.
Yes, Lord.
Thank you, Abba Father.
Thank you, Jesus.
Thank you, Ebenezer.
Thank you, Lord.
You may sit in the presence of our Lord Jesus Christ. What God can do, no man can understand. He is God. His ways are not the ways of man. Wanaomshinda mwili wanampendeza Kristo. Tunapenda kupendeza wanadamu, but there is God ambaye anangoja kupendezwa. When they give us a service, it is not because we know. It's just a father wants to see if will these children exercise what I always teach them. That's why they give us a service. So it is my prayer today, you become a service. You exercise what you're being taught. Discuss. Why is your own dying? Why is your own not blessed? It is my prayer today. Open up your mind. Jipeane kwa Mungu and understand. In the mighty name of Jesus. Today we are going to talk about change. A voice of change and transformation. Voice of change and transformation. Imagine you preaching to people, stop bitterness, wacheni na bitterness. Whether you're na ndani yako, you know very well you are a bitter person. That is not change. Inside, it comes from inside. Hii ni uongo. It has to begin with you. Stop being angry. Stop being angry. Where you are kakitu kadogo na kasirisha. Kwa kama mimi unakanyaga unaenda ukiendanga. But kesho ndakuja hapa nisimame niwahubirie nini? Change. May God help us. You see, I was wondering. Kuna wakati mimi nilikuwa nikitembea, si ati sikuwa naona watumishi, nimeona pastors ministering. Mpaka I ask myself, sasa huyu nini anafurahianga kuwa pastor? Nini namfurahisha anakuwa sasa kweli sasa ni, what is that that makes him so excited? Kumbe yeye ako focus on what he call change. Sio title yenye amepatiwa. Because he knows that name is going to bring a change into my family. It's going to bring a change in my life. It's going to bring a change where I live. He's not excited about the name, but what that name inaenda kufanya katika maisha yake. Hiyo inafanyanga mimi, I don't know, but it is true. When our bishop said youth pastor, me, I was like, gosh, me, I don't want to be limited from things. Aki, sasa hizi ni gani? Why is he limiting me? There are things I still want to do, but why is he limiting me? I felt like he limited me. I felt like kuna vitu ananiongezea. But me, I don't know. I don't know what it is that in future yenye imefanya mpaka ameniweka into that position, because I don't know. Mpaka nilikuwa nakaa hivi, every time I think about it, I'm just doing like, Hivyo tu. Nikikaa nikifikiria tu, yani I don't want it. Until today, when I was reading about the change and the people used, God used, change ikapatikana.
Na vile watu walitumika mpaka kukawa na change. Na nikaambia Mungu, forgive me. There is a certain level God wants to take you so that change ipatikane into that family. Tumeona hapa mapepo ikisema huyu kwa kina huyu hii haipatikani. Mbona inasema hivyo? Kwa sababu inajua vile hii imeanza, vile huyu ana confess vitu, vile huyu anafanya, kuna change inaenda kupatikana. So inasema hii hapana, hii si yetu, hii si ya boma yetu. Inasema kama isemi. Inasema hii hapana hii. Kwa sababu inaogopa nini? Change. Inaogopa transformation. So unasikia mpaka inakana, mpaka inakataa. Unajua ni maroho mangapi zimesimama huko kwenu zikijua unaimba hapa Kisima, zinainuka zikisema huyu hakuna mahali unaenda. They are a lot. Because they know the moment utasimama kuna kitu kitabadilika. Kuna jina itabadilika, kuna boma itabadilika, kuna jina mama yako watu wataacha kuiita. Yaani kutakuwa na jina ingine. Yaani they'll stop calling Mama Cynthia and they start calling Mama Evangelist bana. Kwani ushiki? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. They fear. That's why they fight. They don't want that change. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Timothy, 1 Timothy verse 4:12, the Bible says, do not let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believer in speech, in conduct, in love, in faith, and purity. Here the Bible directly inagonga a young person, a youth. Age should not determine where you are going. Size should not determine where you're going. It doesn't matter whether you have a small size, you have a voice. As long as unaweza ambia mtu habari, that is enough voice ya kuleta mabadiliko. That's why Biblia inatuambia kwamba do not let anyone look down on you because you are young. Usiruhusu mtu akakuja akapimiza udogo wako akaupimisha akasema wewe hakuna kitu unaweza niambia. Usikubaliane na huyo. Usikubaliane na huyo. Kubaliana na sauti ambayo inanena ndani yako, ambayo ni sauti ya Yesu Kristo. Inasema nini katika maisha yako? Inasema nini katika huduma yako? Inasema nini katika biashara yako? Usiangalie udogo wa biashara, angalia sauti ambayo inanena, ambayo inasema ya kwamba hii biashara itakuwa kubwa. See, that is what you believe inside of you. Unasema hii itakuwa kubwa. This will grow. Usiangalie size ya mshahara yako, hapana. Angalia tu sauti ambayo inanena kuhusu hiyo mshahara. Inaendelea kusema, but set an example for the believer in speech. So if at all you want to bring change, inamaanisha speech yako, it has to change as well. There is no way you can bring change wakati speech yako ni ile ile tu. Unajua mimi nilisikia kucheka sana, nikasema while I was trying to think about this word, nikaambia Mungu, Biblia inasema watu watapanishiwa sana ni wenye wanafundisha na wahubiri. So wewe you are coming to preach. Okay, me, I'm coming to preach. Nasema watu tuache fitina. Ukikutana na mimi Monday, Monday vitina yanapiga paka, naongeza chumvi, naongeza sukari, na mimi ndo naambia watu wafanye nini? Is that a change? So you want me, I want people to change when myself, I'm not changing, I'm not even changed. Naambia watu wache usharati, wache nini nini. Nipate kona mbaya. Saa 5. Sasa maybe nimevaa ngepa imefika hapa. Na wewe na mtu wako tu kwa kona fulani. That is not a change. So if I told you are talking about change, it has to start with you. So hata mimi naambia Mungu nikitoka hapa, kuna chapters you need to close. Completely close them. Funika kabisa.
Because hata mimi nataka kubadilika. It's not just for you, it's for me also. Nikimaliza kufundisha hivi nisiende tena nifanye opposite. Nimwambia Mungu, I want to do exactly kile nimefundisha. Na unisaidie sana. Mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So you need to change your speech. The way you speak, the way you approach people, the way you approach problem, the way you approach, vile una approach, vile unaongea kwa kinywa chako. You need to change your speak if at all you need change. If you need change, you need to conduct yourself well. You're going in front of ministers and ministers wakubwa wakubwa, na venye dressing code yako inasema inakuweka chini. Yaani conduct yako ni mbovu. Niko tu hapa, I'm here. Bwana Yesu asifiwe. So if at all you want to change, so when you are going to people wale wenye wamebadilika, also know that you also need to conduct yourself well. You also need to dress according to that occasion. You need to conduct yourself vile tuliambiwa unakanyaga, mimi nimezoea nakanyaganga bigi bigi. Mpaka nachekaga su venye anatembeanga pole pole. Kumbe hiyo ndio mwendo nyinyi hamjuangi. That is the way you're supposed to walk. Unatembea galagara. Si pa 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 pa. Yaani you are ever late. Kutana na mimi nani? Hapa yaya nafikanga na 45 na nini na nusu saa. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, ukikutana na mimi, guy, tunaitanga kwa Kimaragori kushuga. Ushuga. Saa hizo ni mwili plus miguu. Hakuna formula. Formulaless. Alafu naambia watu tembea vizuri. Na mimi mwenyewe natembea vibaya. Kubwa kubwa. Tuliambia huyo mwenye si anatembeanga hiyo sasa ndio inafaa. Yaani mtu mwenye amejielewa na anaelewa kwa wapi na anaelewa yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mtu ako tayari kuleta mabadiliko. Hataki venye tu unatembeanga ndivyo unafanyanga tu vitu. Trust me. Jaribu tu. The same way you walk is the same way you do things. Ukienda kwa nyumba, umeshika hii, umeshika hii, hujamaliza hiyo nyingine ndio hiyo nyingine. Yaani mpaka unaacha zingine ziko incomplete. Mpaka hata kwa ministry, that's what we do. We leave things incomplete. Pa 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 pa. Obedha hao, obehara, obeedho, uko esh. But we are busy looking for change. Hii change itafanyika aje when we are not even completing things? It is my prayer today you conduct yourself well. You conduct in a love. Be a person of love. Kwa mtu wa upendo ndio mabadiliko ipatikane. Kwa youth mwenye amesimama into purity. Biblia inasema and in purity. Tusitape tape bana. Tuko na Adhiambo, tuko na Kamau, tuko na Unataka mabadiliko ipatikane wapi? Huh? Imagine leo nikuje nihubiri alafu kesho unipate na rasi. Next time unipate kwa nduthi. Na venye tumeshikana tena kuonyesha huyu na huyu wanapelekana. Purity hakuna hapo. Purity alienda wapi? Tulibaki na jina purity, lakini sasa purity yenyewe iko wapi? There is no purity. Yet we are seeking for change as youth. Lazima tujue kukaa into purity. Jitunze. Kuna what we call second virginity. Hata kama ulipoteza ya kwanza kama mimi, you can practice the second one. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the living God. Ulipoteza ya kwanza, don't worry. Kuna second virginity iko. Wakati unapata ndoa yako vizuri, huyo mzee anapata huko kulishikana, uko sawa kabisa. Mpaka anasema hii kanisa ilitunza msichana vizuri. Lakini leo uko na Adhiambo, leo uko na ai manze bana, haita make sense. Praise the living God. Hallelujah. Ikaraborai, kaa vizuri. Jiweke vizuri kama msichana mwenye anajua neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ni ombi yangu nikitoka hapa nende nijiweke vizuri. Si ukikutana na mimi pale unipate na rastu na.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ombi langu sana tuwe watu wa kuleta mabadiliko. Ndio maombi yetu wakati tunapiga maombi hapa mbele, kwa sababu tuko na purity, hiyo maombi haisiti, ina penya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuko hapa kwa uimbaji, because tuko na purity, hiyo uimbaji inapenya because tumejiweka vizuri. Si tena tunakuja hapa usiku yote kuna wenye tumefanya huko, alafu sasa tukikuja hapa tunajikausha, tunakausha mpaka uwepo. That is not change. Bwana Yesu asifiwe. Change is what we are looking for as young as we are. Mtu asikudanganye damu ni moto. Hakuna damu moto hapa. Damu ni moto. Hakuna damu moto hapa. Unaweza poesha. How can you poesha? Tuliambiwa unakula ice cream gunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. So tusitumie njia la oh damu ni moto nini nini. That one is not making it even sense. I make any sense. Mimi kama nasemanga, if I was able to change manze kutoka kwa wanaume watatu kwa siku moja, I'm telling you, there's nobody who cannot be changed. Hakuna damu moto hapa. Mtu asiye kudanganya, ni hapa ndio kuna shida. Your mind is the problem. But when you allow your mind to change from those things, your body will hear your mind. Itatulia by force, by fire. Itasikia. It will hear your mind. Kile unaambia akili yako, mwili wako itasikia na itatii. Bwana Yesu asifiwe. So, what does God talks about change? That was just a by the way. God does not just use only the anointed or ordained men of God to accomplish his kingdom objective on earth. He also needs you and me. Kwa hiyo uimbaji, any section ambayo unawekwa na Mungu, any era ambayo unawekwa na Mungu, unaweza tumika na Mungu kwa kiwango kikubwa katika uimbaji wako kuleta mabadiliko, katika that intercessory kuleta mabadiliko, katika that Sunday school unaweza leta mabadiliko. Unaweza lea a generation of pastors, a generation of evangelism, because kuna sauti ya mabadiliko inanena pale, kuna sauti ya mabadiliko inaongea pale. So whichever area you are in, usingoje ati unataka ile kumwagiliwa mafuta, unataka ordination nilete mabadiliko. Hapana, unaweza leta mabadiliko vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu anaweza tumia mtoto wa siku moja kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mtu akaimba akasema, mtoto huja na sahani ya Usishangae. Kuna watu kuja, kuna mtoto anaweza kuja na sahani, my friend, utafurahia. Ulizako mama Shilo. Shilo alikuja na sahani gani? Si unaona ako na gogos. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtoto anakuja. So whatever you do, usingojee ati umwagiliwe mafuta, hapana. Just do it wholeheartedly. Ukiwa faithful ifanye, ukiwa conducted in love do it, because kuna mabadiliko fulani inaenda kutengeneza, kuna mabadiliko fulani inaenda kuleta. Usiogope watu, mali kuna change na kuambia tunatumwa kwa wolves, hatutumi kwa watu walio watulivu, tunatumwa kwa wolves. So just be there ukijua these are wolves I'm dealing with. That's what the Bible says. Do not allow people to look down on you. Be courageous, stand firm. The Bible says wanatutuma wapi? Kwa mbwa mwitu. So ni wewe kuchukua courage, maana if you want to change and you don't, if you want a change and you don't have courage, hiyo change haitapatikana, because kile utakutana nacho you don't know. Yule utapatana naye you don't know. Yule ambaye utapatana naye you don't know. So you need courage, you need to stand strong for that change ipatikane. He is looking for the one whose voice that is audible, fearless, ready to bring change. God anatafuta ile sauti ambayo iko very audible. Anatafuta sauti ambayo iko fearless. Anatafuta sauti ambayo iko very ready to bring a change. That is the God that we serve. Is looking for that voice that is ready to bring change. And this voice that will bring change is that voice that is very fearless, that voice that is full of love, that voice that is full of purity, that voice that is very Fearless. That voice that is very audible. Praise the living God. You cannot be mwoga and you say that you're going to bring change. We change. Maana mahali tulitoka, kwa maboma tuliozaliwa, tunajua watu wanaishi huku, unajua tu jirani yako kile anafanyanga. So imagine unataka kuleta change unaogopa. Utaleta kweli? Atakalia. So inahitaji yule mtu ambaye ako very violent in spirit. Ndiye atishie hizo mapepo, maana ametoka kwa ufalme ambao hauna uoga. So inahitaji mtu ambaye atasimama kabisa, atasimama na nguvu, ndiposa mabadiliko ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. He is not a respecter of a person or age of an individual. That is God. He does not look at the age. So anybody can be used. In 70s, you can be used. In 15, you can be used. We see Abraham was blessed in hundreds. So hata wewe unaweza pata sauti ya baraka hata kama miaka imeenda ama bado. Stop looking at the age. He is used. Kumbuka hii. He used a stammerer to bring a change. He used people like Jeremiah, Esther, David, and they brought change. So God can use you and me. Hivyo tu venye unaona wewe ni stammerer, God can use you. Yaangalia hiyo stammerer, anaangalia kile kitatoka ni kitu cha aina gani. Ni mambo ya aina gani yanatoka kwenye kinywa chako. Moses initially hesitated to speak, eventually became a powerful voice for the Israelites, leading the Israelites out of slavery in Egypt, advocating for their freedom and challenging oppressive. Praise the living God. Tunaona hapa Musa, he was a stammerer. Hakuwa anajua kuongea, lakini Mungu alimuita. Tunaona kichaka wakati kilikuwa kinawaka moto, sauti ya Mungu ikasikika pale, ikamwambia Musa, songea karibu. Musa, usisongee hapa mahali ni patakatifu. Musa naye akasikia sauti ya Mungu akatii. Aliposongea pale, Mungu akamwambia, mimi nataka kukutuma Egypt. I want you to go and rescue my children. Watoke kule Egypt, maana wameteseka. Nimesikia kilio chao, nimesikia malilio yao. Praise the living God. So I want to send you Moses so that you can go into that land and rescue my children. Bwana Yesu asifiwe. Moses hesitated. It can be you and me. We hesitated. Kufanya kazi ya Mungu, we hesitated. Kuna kitu Mungu alikuambia ufanye, you hesitated. Kuna mali Mungu alikuambia uende, you hesitated. Kuna mali Mungu alikuna mtu, kuna Mungu alikutuma kwa mtu fulani, you hesitated. Why you hesitating? When Moses, yours is not yours, when yours is even worse than Moses. Being a stammerer, kitambo neno moja yule ametoa maneno 10. Lakini wewe you have a fluent speech. But you are hesitating. Why are you hesitating? You want this change. But when God calls you, unaambia, hey, mimi manze, mimi naogopa. Mimi sitaki kwenda. Wale ni watu wakubwa. Wale ni watu wazima. Hata hiyo ofisi hata mimi siwezi ingia. Nani alikwambia huwezi ingia? Unaweza ingia ukitaka. Because there is God in you. Unaweza penya. Usiangalie kampuni ukasema hii kampuni ni watu wamesoma peke yake. Hapana. Kama he qualifies the unqualified, he can also qualify into that company. He can also qualify into that company, I'm telling you. He can also qualify into that job. He can also qualify into that ministry. It doesn't matter your age. It just need that voice. Anahitaji tu sauti yako. Wakati unamwambia Baba niko hapa nitume, naye atakutuma. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona na hiyo stammerer tu ya Moses, he went na akatoa wana wa Israeli into slavery. Na tunaona kweli kazi yenye ilitendeka kule. Tunaona kile Mungu alifanya. Tunaona kile Mungu alitenda kule. Mungu anahitaji tu wewe. Anahitaji sauti yako. Kubali sauti yako itumike. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Esther, a Jewish queen in Persia, risked her life to speak up against a decree that threatened the environment of the people, using her influence to advocate for their survival. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Esther akiwa msichana mdogo. So hii pia tunaangalia nini? Gender. Bwana Yesu asifiwe.
So Mungu hasemi mimi nitatumia tu wanaume peke yake. No. He can even use women. Praise the living God. God can use even women to bring change. Praise the living God. He does not just use men. He uses women. That's why anasema nini? Nimewaumba wote kwa mfano wangu. Mfano wake ni gani? Tufanye jinsi yeye alivyofanya. Tutembee jinsi yeye alivyotembea. Tunahitaji mabadiliko. Badala ya kuleta mabadiliko, imagine huyu Esther angewaambia nyinyi shauri yenu, mimi bora niko kwa ikulu, I'm safe. Angesema hivyo. But because alikuwa na roho ya humility, hakuruhusu hao waangamie, hakuruhusu wakufe, hakuruhusu wapotee, hakuruhusu waishi vibaya. Alienda kuwatetea. Alienda ka face the king by the help of the Holy Spirit. Praise the living God. Na tunaona walipata survival, waliweza kusurvive, waliweza kuishi na waliona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona the prophets throughout the Old Testament, prophets like Isaiah, Jeremiah, and Amos used their voice to call out injustice, warn of impending judgment, and urge people to repent and return to God. Praise the living God. You are a small prophet. Bwana Yesu asifiwe. Maana si mafuta ya hapa ni ya prophet. So si amezaa watoto wengine ambao ni prophet. So unaweza tumia hiyo sauti yako kwenda kutangaza injili, kuambia watu waokoke. You can be an evangelist. Bwana Yesu asifiwe. You can go proclaim the word of God. Vile Mungu alitumia these prophets, alitumia Jeremiah, alitumia Isaiah, aliwatuma mahali penye it was just a worst. Yaani palikuwa watu walikuwa watenda dhambi kuruka. Since walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanafanya vitu zenye zieleweki. Lakini Mungu alituma Isaiah akasema, nataka hawa watu wabadilike. Nataka hawa watu watoke kwa njia mbaya, waingie kwa njia ambayo inafaa. Maana ni watoto wangu, ninawapenda, but I want them to change. I want them to come back to me. And we see these prophets walifanya kazi nzuri sana mpaka watu hawa wakabadilika na wakaanza kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Jesus Christ himself was also a voice of change. Jesus was a voice of change. All the way through his teachings and actions, used his voice to challenge the religious and the social norms of time for the marginalized and oppressed, offering a message of hope and transformation. You and me tunaweza tuma a message of hope and transformation. Jesus himself was a voice. Tuliona aliponya watu wa ukoma, alifufua watu, mpaka alipoenda mbinguni kuna wale aliwacha wakifanya kazi yake. Because he was a voice of change. Until today, it's even written in the Bible that they are there. Wamefanya hiyo kazi. Kazi imeonekana. Wakina Peter ni kazi ya Yesu. Kwa sababu aliamua sauti yake italeta mabadiliko, ilileta mabadiliko mpaka akaacha historia nyuma ya mabadiliko. Na wale ambao aliwaacha pia walileta mabadiliko. Ndio tuwaona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. You and me can be a voice of change. A voice of change needs a persistence. Needs persistence. Bwana Yesu asifiwe. If at all you have a voice of change, you have to be very persistent in your prayers. There are things that do not come easily. There are things if you don't pray for them, they will not come. And there are things that you can pray for a long, long time, but you're not supposed to give up. If you read in the book of Luke 18 from verse 1, mwanamke tukuonyesha, I want to show you this woman ambaye alikuwa a widow. Na ni nini alifanya mpaka mabadiliko kakuja? Aliwacha kufanya kwa sababu mwenye alikuwa anaendea mtu alikuwa mtu mbaya, ama aliendelea tu kubisha, akaendelea tu kumwambia mpaka akapata usaidizi. Luke 18 inasema, then Jesus told his disciple a parable to show them that they should always pray and not to give up. He said, in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared what people thought. And there was a widow in that town who kept coming to him with the plea, grant me justice against my adversaries. For some time he refused, but finally he said to himself, even though I don't fear God or care what people think, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice so that she won't eventually come and attack me. Bwana Yesu asifiwe. A persistent voice. Watu wanaiogopa because they know it will attack them. Enemies will fear it because they know if you're so persistent about something, because persistence breaks resistance. So if I told you you are so persistent in what you do, like this widow, tunaona this judge was not a good judge. Alikuwa judge mbaya sana. Hakuwa hata anamuogopa Mungu, hakuwa hata anaogopa watu. Which means ni judge alikuwa amezoea kufanya vitu vibaya. Ni judge alikuwa amezoea kufanya mambo mabaya. Ni judge ambaye hakuwa anacare whether upitie shida ama usipitie shida. But I thank God because of this widow. Yeye hakuangalia ubaya wa judge. Yeye alijua hata kama wewe ni mbaya, ninajua kile ninakwambia, kuna siku utakubaliana na mimi. Hakuchoka kwenda. Alienda mara kadhaa. Alimwendea huyo judge. Alibisha mlango ya judge. Alienda asubuhi, alienda mchana, alienda jioni. Hakuchoka kubisha mlango. Hakukosa kumwambia anataka justice. Hakuchoka kumwambia anataka justice. Siku ya kwanza alienda, siku ya pili akaenda. Huyu hakuchoka kuenda. Ni wewe na mimi tuanze kuenda katika maombi because tunataka mabadiliko. Tunataka familia zetu ziinuliwe. Tunataka familia zetu zikue juu. Tunataka watoto wetu wabarikiwe. Ni magoti haya iombe ikiomba. Usichoke kuomba. Kama kuna mtu wa kuomba, basi kuna Mungu wa kujibu, wa kuleta mabadiliko. Maana Mungu anapenda mabadiliko. Mungu anapenda vitu zikibadilika. Kama kweli Mungu alikuwa anapenda mabadiliko, then he couldn't have formed the earth. Ange create heaven and earth. Angeona ikiwa mzuri, angeona ikiwa inafaa, angetengeneza wanyama, angeweka mimea, angeweka wanadamu, angependeza tu hivyo vilikuwa inakaa desolated and formless. Lakini kwa sababu ni Mungu anapenda mabadiliko. Tazama in the book of Genesis chapter 1, inasema ya kwamba akasema ya kwamba akatengeneza nchi na dunia, akaseparate water, akaseparate water from the land, akaseparate light and darkness, akaitengeneza, akaiweka mimea na yote akaona ni mzuri. Wacha nikwambie ya kwamba hiyo maombi yenye unafanya Mungu anaona ni mzuri. Usichoke kuomba, ni kwa ajili ya watoto wako. Usichoke kuomba, ni kwa ajili ya kanisa. Usichoke kuomba, ni kwa ajili ya kwenda mbali. Usichoke ni kuomba, ni kwa ajili ya international star. Wewe usichoke, endelea kuomba Mungu, endelea kuita Mungu, endelea kumwita Mungu. Usichoke kuomba, ni kwa ajili ya mabadiliko. Kama kweli askofu angekuwa mtu wa kuchoka, angeliachana na kanisa kitambo, angeachana na watu kitambo, angeachana na ministry kitambo. Lakini tunamshukuru Mungu, he doesn't get tired. Wakiwa na mama yetu wanaombea kanisa, wanataka mabadiliko. And that's why today Voice and Rebirth imeanza kuonekana, imeanza kufanyika, imeanza kutendeka. Ni kwa sababu they are persistent in prayers. Wameshikana mikono usiku na mchana, wakiombeni kwa ajili ya huduma, wakikwambia mimi na wewe, wewe unafikiria nini? Twende mahali pakubwa, and our life remains the same again. No way. Wakati una change destination, hata vitu zina change, hata mahubiri ina change, hata watu wana change. Maana place ni kubwa, ni mahali ambapo Baba ametupeleka. Ni Voice and Rebirth inafanyika kila mahali. Inaanza na kanisa, inaanza na madhabahu. Wakati madhabahu inapata hiyo mabadiliko, hata wewe na mimi tunapata mabadiliko, tunapata mabadiliko.
Ndiposa today tuko na decoration in the house because voice and rebirth inafanyika, vitu zinabadilika, mambo inabadilika, inaitwa change, inaitwa change, voice of change. Kama sio sauti ya mabadiliko, tungalikuwa hapa, tungalikuwa bado hapa, hata kama itakuwa forcefully. But let me tell you this, there is something big katika hii vitu zinabadilika. When the altar change, you change. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie current situation, angalia future, because mafuta inatoka juu ikienda wapi? Do you think tunaweza into a better and bigger place na ubaki kwa hiyo kazi? Never. Ubaki kwa hiyo mshahara? Hakuna. Ubaki hapo hapo? Uh-uh. Ubaki na hiyo hairstyle ya 300? No. Nani, we are going hata town tulipe 5K kwa sababu ya hairstyle peke yake. Tupate kiwanja ya magari tukose kuwa na gari? Hakuna. Na ukitaka kujua we will have our own bus, our own car, angalia kwa kesha vile watu walikuwa wamejaa. It shows you a certain progress. Kuna sauti imeanza kunena. Mungu atakuwa anaangalia bana, anaona hawa watu wako tayari kwa change. Wanafaa gari yao, wanafaa gari yao, wanafaa gari yao. Maana mission zinaenda kuwa mingi, mission zinaenda kimataifa. In the mighty name of Jesus. Au usishangae ukiniona America when I'm preaching. Usisahau ukiniona UK nikipreach. Usisahau nikiomba. Usisahau mtu amesema nataka kaka msichana kakuja huko America kaweze kuomba. I am telling you, it is possible. International star needs an international mind. International star needs an international mind. In the mighty name of Jesus, that is a mind that is very ready for a change. For a change. These purpose must prevail. Hallelujah. There is no way we will go into a big and a better church and you still dress kwa nguo za 200. Aje sasa? Hiyo ni change kweli? There is no way you go into a bigger and a better church na bado nani unashona nguo ya 1500. We can import. Tunaweza import from huko bana. Tunaweza vaa vizuri. Tunaweza jiweka vizuri. High class nani? I can imagine ile madhabahu yenye baba yetu ametudecoratea, nyinyi hamjui vitu. Juu mimi najua kuna mipango. Design ako nayo already. Muulize kama angeke hiyo design, angepata bigger and a better place. But because of that vision that he had, that is why kile kizuri kimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hujaona madhabahu. Unaonanga ya kina wengine unaanza kutamani. Wait and see our own. Hallelujah. A voice of change, you have to, lazima ukuwe na big mind. Kuwa persistent in prayer. Kwa mtu wa maombi, kwa mwombezi. So wakati unachaguliwa kuwa mwombezi, wewe bana piga shughuli vizuri venye inafaa. Maana hiyo maombi kuna vitu inatingiza. Hiyo maombi kuna mambo inatingiza. Hiyo maombi si hapa tu, inaenda paka all the way to Western. Inaenda all the way to Wajaluo. Inaenda all the way to Mombasa. It is not just for you. Wakati unaangusha hapa kuna mtu anaanguka nyumbani. Wakati unazika hapa kuna mtu unazika nyumbani. Wakati tunahama hata wewe unahama. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unahama. A 2-bedroom house, a 1-bedroom house. Kuna wengine hata walishaanza kuhama already. Wametoka kwa 55 leo wako 8K. Wametoka kwa 4,000 wako kwa 5,000. Yani mabadiliko. A voice of change and rebirth. A voice of change and rebirth. If you want to notice the voice of God, angalia kile kinafanyika. Kuwa na macho ndani and see what is happening. Huko chini chini kuna watu mabadiliko already imeanza. Kuna watu hata washashiftiwa kazi. Mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mishahara already zishaanza kubadilika. Because kanisa already it's changing.
Its worship is changing. Its praying is changing. Hata preaching yake inabadilika. Inaenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. A voice of change and rebirth. A voice of change and transformation. Bwana Yesu asifiwe. That's why kila ambacho kimeandikwa hapa, transforming lives, ndicho kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haiendi kando, it is just exactly what is there. What is written here? Nini? Transforming. Kwani your life is not transformed? Because it's there, it's written. Bwana Yesu asifiwe. A voice of change needs a focused person. If at all you want to bring change, focus. You cannot bring change when you're not focused. I'll tell you with this example of Nehemiah rebuilding the wall of Jerusalem in the book of Nehemiah 6:3. Tuangalie focused person. Nehemiah 6:3. Huyu ni mtu mwenye alikuwa focused. A voice of change needs focus. Without focus, my friend, utajikuta unarudia exactly pale penye ulianzia. But when focus, hawezi rudi pale penye ulianzia, unaenda mbele. Let's see a person who is focused huwa anakuanga na majibu ya aina gani. Tunamwona Nehemia wakati alipokuwa anajenga ukuta wa Yeriko, kukawa na mtu ama watu wakina Sanbalati, Tobias, wakijaribu kutoa mahindi yake kwa kile kitu ambacho alikuwa anafanya. Akamwambia Nehemia, bana wewe shuka, tunataka kuongea nawe, kwa nini unajenga hii ukuta? Kuna watu wakati unajaribu kujenga ukuta wa familia yako wanasema sema, wewe bana, wewe shuka huku kuja huku, toka huko, hakuna tunafanya. Hizo sauti ziko. But wewe response yako ni gani? So a person who wants change also response yake itaonyesha kweli anataka change. Bwana Yesu asifiwe. Let's see the kind of response ambayo Nehemiah alipeana. A man who had a voice of change. So I sent messengers to them with this reply. He did not go. He did what? He sent. Yende alienda, si alienda, alitumana. Akasema nini? I am carrying on a great project and cannot go down. Why should the work stop while I leave it and go down to you? Anybody who is focused in ndio majibu anafaa kupeana. Sio matusi, usimtusi, usimkejeli, usimwambie wewe hufai, wewe uniwezi. Mwambie tu hivi, I am carrying on a great project. Why should I come to you? Wakina Sanbalati, wakina Tobiasi wako. So anybody mwenye ako focused na anataka mabadiliko na ni mtu ambaye anajielewa yeye ni nani, hata mambo inuke, hata vitu viinuke, anajua mimi nimewekwa kwa position kwa sababu kuna mabadiliko inatakikana kwa position. I am telling you in that position, usiangalie wakina Sanbalati, usiende kujibu wakina Tobiasi. Wewe focus and do what ambayo unafaa kufanya, kila ambacho kimekuleta pale, kila ambacho uliteuliwa kufanya. Kama ni uinjilisti, usiangalie wale wanadharau uinjilisti. Wewe piga uinjilisti wako na watu wataokoka. Warespondie vizuri. So your response matters a lot. If you're a person or a woman of change, a man of change, whatever will come out of your mouth will matter a lot, can bring a change. Inaweza fanya mtu akatoka kule duniani akakuja kanisani kwa sababu your response is good. Ndipo Biblia inasema we keep ourselves purity, tukuwe na purity. Wakati tuko na purity ndani yetu, na majibu ambayo tunatoa iwezi kuwa majibu mabaya, itakuwa majibu mazuri. Ni ombi langu today, majibu ya mtu yabadilike, kuongea kwa mtu kubadilike, speech ya mtu ibadilike. Youth wa leo, siku ya leo ninawaambia kwamba tuweze kubadilika, majibu na matamshi iweze kubadilika. Wakati tunaongea na wenzetu, wakati tumepatikana na shida, wakati ambao we are in a critical situation, majibu yatakayotoka kwa kinywa chetu yakuwe mazuri, yasikuwe majibu ya youth. Vile watu wanajua youth uko nje, no.
Let it be very different. Majibu yetu yakuwe majibu mazuri masafi. Usiseme usiniletewe hizo ngori zako, tafuta mahali utapeleka. Mwambie tu I'm carrying on a great plan, a great project. Hata kama ni kadogo hivi, Sheila, just say that I'm carrying on a great project. Usiende kwa story mingi. Praise the living God. Yes, there's a great project in you, ni venye hata hujajua. There is a powerful project in you. There is a great project. Kila mtu akizaliwa alizaliwa na nyota. Kila mtu ako na nyota. So there is a great project in you. It is for you to focus into that project. Usiende kuona wanasema nini. Usiende kuuliza mlikuwa mnasema nini. Usiende kuuliza nyinyi mlikuwa mnatusi nani. Wachana na hiyo. You endelea ku carry on your great project. Praise the living God. Rebuild that wall of your family. Rebuild that wall of your children. Rebuild that wall of the ministry. Katika jina la Yesu Kristo. Daniel used his voice to deliver himself and his friends from Nebuchadnezzar. We see another person here ambaye alitumia sauti yake hata kuokoa watu wengine. Sauti yako kwa maombi mwinjilisti inaweza fanya ukaokoa watu mamia na mamia. Ni sauti yako tu inahitajika. Katika hiyo intercessory, piga sauti, wewe utafanya nation ibadilike. Wewe utafanya mabadiliko kwa hii nation. Utafanya mabadiliko kwa hii country. Utafanya mabadiliko kwa mahali penye unaishi. It is your voice. It is your voice that will bring change. That will bring change. Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti yako inahitajika tu. Ni sauti yako inahitajika tu. Kuokoa watu maelfu, kuokoa watu mamia, kuokoa watu ma thousand. It is your voice that is needed. Praise the living God. From the book of Isaiah 6:8, we want to see what is the response when God calls you. Wakati Mungu anakuita, yet you say, unataka kusema, me I need a voice of change. Me I need a voice of change. Okay, when this voice comes, what is your response? Tunaona Isaiah alipoitwa na Mungu, alijibu nini? Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us? And said, here I am, send me. Also your response matters a lot. You want a voice of change, but your response is very poor. Pale penye umewekwa, ile department yenye umewekwa ndani, mimi na wewe ndo wa kwanza kusumbua. Mimi na wewe ndo wa kwanza, hata wakati kwa uaminifu we are not even there. Wapi hatuko pale. Supporting the project, we are not there. Yet we say, I want to be a voice of change. But where is your response in this? Because also God can call you into a certain department. Anaweza kukuwekwa kwa department fulani because he wants you to become a voice in that department. He wants you to become a voice in your family. Lakini anataka, kuna mahali anataka kuanzia. Hawezi anza tu juu. Kuna mahali Mungu anataka kuanzia ndiposa akuweke mahali fulani. So unakuta anakuweka hapa because he wants you to be a voice of change. So anakuweka hapa so that you may grow kwa hii department, kwa hii yenye umewekwa ndani. Akuweke kwa hiyo uinjilisti so that your voice itengenezeke. Unataka kukuwa changing voice into your family, lakini wakati unawekwa kwa department fulani unasema mimi sitawezana na hiyo, hiyo ni ngumu. Sasa utawezana na aje na mapepo ya kwenu wakati kidogo tu ya hapa, na hata uzuri kwa umbrella zo, hata mapepo ikikupiga it won't even hurt you. You will be saved because you are under an umbrella. But yet you say, nataka kwenda kufungua kanisa nyumbani, nataka kwenda kuhubiri ushago, nataka kwenda kutoa mapepo ushago, wakati hapa wewe mwenyewe kwa hiyo department ambayo Kwa ndani ni kama inakulemea. What if sasa ukitoka kwa amri, what will happen when you're out there? You cannot become a voice if you cannot hear the voice of God. You cannot become a voice of change if yourself you're not a changed person. You need to be that voice when you hear the voice of God. Kila ambacho sauti ya Mungu inasema. There is no way you will become a voice when you don't hear the voice of God. How can you become that voice when you can't hear, not even hear the voice of God? Mungu anasema tuachane na dhambi, lakini wakati tunaenda kwa dhambi tunakupata kwa dhambi. Mungu anasema wachana na usherati. Tukienda kwa watu wa usherati, mimi tu niko pale. Mungu naye anasema sisi achana na vitina. Tukienda kwa vitina, sisi ako tu pale, lakini huku nje anatembea akisema nataka kukua sauti ya mabadiliko, nataka kuleta mabadiliko kwa nyumba yangu, nataka kuleta mabadiliko kwa dada zangu. Mimi mwenyewe napiga madada zangu, mimi mwenyewe nachukia madada zangu. How can I become that voice when myself I'm not hearing the voice of God? When myself I'm not understanding the voice of God. Mungu akisema achana na hii, that is the voice of God. It wants to make you a voice, but before making you a voice, kuna certain voices unafaa kuacha, kuna certain voices unafaa kujitenganisha nazo, kuna certain voices unafaa kujitenga nazo, kuna certain voices unafaa kuzitoroka. Ni wewe wachane na hizo masauti. Wakati anakwambia kuwa mwaminifu, kuna mahali Mungu anataka kuweka, mahali kwenye uaminifu ameketi, mahali kwenye uaminifu amekaa, lakini wewe na wewe ni nani? Hautaki kusikia hiyo sauti. Unajikuta hapo kwa watu wenye sio waaminifu, wa kukula tithe. Mimi ni number one, mimi ndio naongoza. Wacha today tusikie sauti ya Mungu, maana Mungu anaongea in various ways, anaongea in various ways. Anaweza kupitia neno, anaweza kupitia unabii, anaweza kupitia maombi, anaweza ongea kupitia mwalimu. Ni wewe na mimi tusikie mwalimu anasema nini, tusikie mwalimu anafundisha nini, tujue neno linasema nini, na tutii sauti ya neno, na tutakuwa sauti. Because if you don't have the word in you, you will not become that voice. This word is the voice that the devil is here. Unafaa kuambia shetani, shetani, you know what? God has good plans for me. If you don't know have the word, if you don't have the word, what will you tell the devil? The devil needs to hear the scriptures. If you don't have the scripture in you, how will you become that voice? How will you become that voice? Utakemeaje shetani aende wakati hata neno la kukemea una? Unahitaji neno, unahitaji sauti ya Mungu katika maisha yako. You need that voice. Ukiambiwa achana hii, usikasirike, wewe wachana nayo, maana kuna sauti ambayo imekukanya, imekuambia hii ni nzuri, hiyo sio mzuri, this is not good, itaharibu future yako, itaharibu maisha yako mbele. Kuna mahali mwinjilisti nakupeleka kwa sababu mimi ni msumbufu, kwa sababu mimi sisikii, hapo hapo najifanya nimesikia, nikishakanyaga huyo mlango nje, nimebadilika, ni mtu tofauti, nimerudi exactly pale penye nilikatazwa. Tunapotoka hapa siku ya leo, ukabadilika mwenyewe, for you to become the voice, ubadilike mwenyewe. Unataka watoto wako wafate good example, wakati wewe mwenyewe you are on a bad example. It is you. If you want your children to be a good example, it has to start with you. Be that voice, be a good example kwa watoto wako. Unataka nabii azaliwe kwako, wakati hata matendo ya unabii hauna. Unataka nabii azaliwe kwa nyumba yako, wakati hata matendo ya unabii hauna. Hauheshimu hata manabii, hauheshimu hata hizo scars zenye wako nazo. Kuna scars manabii wako nazo, ndizo wanatumia when they prophesy. Hiyo prophecy inatendeka because kuna scars ambazo wako nazo. Usione mtu kasema ni powerful, you don't know the kind of scars ambazo wako nazo. Wengine ni scars za magoti, wengine ni scars za maombi, wengine ni macho. Wakati wanaenda wakiomba usiku na mchana, wakikulilia wewe, eyesight yao Inakuwa na problem. Usiangalie eyesight ukaanza kuwadharau. Kuna sauti ambayo inatoka kwa hiyo macho, wakati inakuangalia hivi pepo inaanza kuondoka. Hiyo siku kuangalia, there is a certain voice ambayo inaongea, ambayo inanena. Wakati inamulika mapepo, pepo anatoroka, pepo anakimbia. Heshimu hiyo sauti, heshimu hiyo sauti, heshimu hiyo sauti, heshimu hiyo sauti, heshimu hiyo sauti. Respect that voice. Heshimu hiyo sauti, ndio imekufanya wewe uko jinsi ulivyo. Unataka sauti ya mabadiliko wakati wewe mwenyewe hatuheshimu hiyo sauti yenye inataka kukubadilisha. I am telling you, I am telling you, mabadiliko itapatikana unless uheshimu hiyo sauti ambayo inataka kuleta mabadiliko katika maisha yako, katika huduma yako, katika kipawa chako, kwa yule ambao unataka kukua. Haleluya, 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 haleluya. Sauti ya mabadiliko. Kuna mtu anapiga magoti yake usiku na mchana akikuombea, usipige hiyo sauti. Ni sauti ya mabadiliko, ni sauti ya mabadiliko, ni sauti ya mabadiliko ambaye Mungu anatumia kuleta mabadiliko kwako, kukufanya wewe uwe mabadiliko, ulete mabadiliko. Respect that voice. Alisema nini? Here I am, Lord, send me. Response shows that this person is very ready to be that voice of change. What do you respond when you hear the voice of God? You don't expect to see God himself here. He uses his men. Mwenye anasema, I use their eyes, I use their mouth to speak. So when they speak, it is God speaking to you. What is your response? Mimi response yangu, mimi hata sitakudanganya. Nilikuwa nakaa hivi nasema, mimi sitaki. Kimoyo moyo tu. Mimi. Yaani mpaka nasikia tu nika hiyo kitu inanichukiza. But Isaiah said what? Here I am, Lord. Send me. How do you respond to that voice that is calling you? Ama umeizoea, unaona hii sauti ni ya ndugu yangu, hii sauti ni ya dada yangu, hii sauti ni ya kale ka mwinjilisti Cynthia, hii sauti ni ya Evangelist Emmanuel kale kafupi, hii sauti ni ya mwinjilisti Julius, Pastor Julius. Why ule mrefu? Ati hii sauti ni ya deacon. How do you respond when deacon is talking to you? What is your response? Akikwambia tuko na kitu fulani tunataka kufanya, wewe unamwambianga nini? How do you respond? The way you respond matters a lot. It can show you are together or against. Hizo vitu ngapi? But wewe ndio wa kwanza kusema nini? Kisima tunataka kubadilika. Kisima tunataka kuchange. Kisima tunataka mabadiliko. But you are against. Are you against? You can say no, yes, but your response, what does it show? Response yako inaonyesha nini? Your response itasema whether you are against or together. Praise the living God. So ni ombi langu from today, your response iweze kubadilika, the way you respond to things, the way you respond to people, because we need change. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Revelation 3 verse 20. Tuko tu kwa sauti ya mabadiliko. Revelation 3:20. Revelation Think hakuna 20 iko. Oh, nimefungua Hebrews. Revelation 3:20 inasema hivi: here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with that person, and they with me. Praise the living God. If you hear the voice of God, anybody who hears the voice of God, God himself will come down and dine with that person. And we know when God comes in your house and dine with you, vitu zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So hii sauti ya mabadiliko inahitaji pia usikie. Usikie yule mwenye mabadiliko anasema, ama Mungu anasema nini. Wacha nikuonyeshe venye tusikiage. God is knocking. This is how God knocks. Bring your full tithe. Ako kwa mlango. Bring your full tithe, my daughter. My daughter Millicent, bring your full tithe. My daughter Cynthia, bring your full tithe. Unapata Cynthia anapeana 5%, hiyo 5% nyingine anapeleka wapi? It shows this person, Mungu anabisha lakini afanye nini? Afungui. Sacrifice yourself kwa kazi yangu, mtoto wangu. Petronila, sacrifice yourself kwa uimbaji. Petronila ni nani? Unapata Petronila siku ndiye anakuja late. Mungu anabisha lakini afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anabishanga, but we don't open. My daughter, my son, amuka intercessory kuja mapema hapa saa 12. Cynthia ndo anaingia saa 2 wakati intercessory imeisha. Saa 2 ndio mimi naingia. Mimi saa zingine zikinipanda naingianga saa 2. Sauti sijasikia. Nimesikia. Mungu anabisha lakini sifanye nini? Sifungui mlango. Nimefunga tu. Mungu anabisha. Kuna project. Project inaendelea. Tunahitaji 1 2 3. Peana. Wewe nani nani? Kwa sababu you don't want to open. Unafanya nini? Na nyamaza. Wataitishanga tunayo Korinti. Uchilingani. Bamona mani vinoko nanti? Uchilingani. Alafu utasema Mungu akiuniona, aki Mungu ni, lakini Mungu anabisha. You are the door, God is knocking. Knocking at your door. Anakuambia fanya hivi, you don't want to do. As per what God is saying. So what unataka sauti gani kweli? Kweli si unatakanga sauti gani? Mungu anisaidie. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mwinjilisti, nataka ukuwe mtu utembee katika njia za obedience. You be an obedient person. Lakini kwa disobedient namba 1. Sipatikani anywhere. God is knocking and you're not opening. But you want to be that voice. From today, me and you, to change so that we may become a voice. So that we may become a voice of change. It has to start with me and you. Wale wenye tumesikia. Because the time of salvation is the time you hear the word of God. And we've heard the word of God. When the word speaks about faithfulness, let's do that. When the Bible speaks about respect, let's do that. When the Bible speaks about honor, let's do that. It shows that God knocked and you opened. And now he is dining with you. You've heard his voice. You've heard what he's saying. And now you've opened the door. He will dine with you. And we know hata wewe ukiitishaga dina kwako, Uitishe come together ma sisters na ma brothers. Tunajuanga zile agenda zinaenda kuongelewa pale, si agenda kidogo. Ni agenda mzito mzito. Because while dining what? Together. So while dining with God, there are some agendas he is completing in your life. Maybe zile zenye mliongea na yeye last year is completing them now. Wakati alinoki mlango ya nini? Ya hii project. Sasa ni wewe ufungue nini? Na afanye nini? Akishaingia afanye nini? I'm very sure whoever will participate in this hatawachwa vile alivyo. Because alifungua mlango wake wide open. And now, ile wakati God will start dining with the people who opened their doors for God. Don't complain, no. Don't complain. Huyu siku hizi anavaa na jiringa. Usiniambie kwa hivyo haki. Wacha tu nivae. Si ndio? Hey, sasa mimi nikifungua mlango na Mungu amue kudai na mimi. Hey, na zile agenda alikuwa ameweka apitishe. Hey, so allow me bana. Allow me to dress. Mimi nisikie kwa stories zingine. Because he knocked, I opened. And since I opened, he's now dining with me. Tukicheka, tukifurahi. Tukifurahia. Bwana Yesu asifiwe. It is very powerful when God is knocking that door and you are opening. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, let me and you open door when God is knocking. This year 2025, it's a year of voice and rebirth. You want change in your family. You want change in your life. You want change in that position. You want change in your marriage. Allow this voice and rebirth ifanyike kwa maisha yako. So it's not just your voice, it is also the voice of God. God is also speaking. And tuliambiwa hapa kuna kesha hapa apostle alisema God keeps records. Anaweka record. Si ndio? Kwa ile 11th hour grace hiyo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa kuna records Mungu anaweka. So even this one 2025, God is keeping records. And he's going to bless people according to those records. He's going to uplift people according to those records. Vile ambavyo utakuwa umejitolea, hivyo ndivyo sauti yake itakuwa inanena katika maisha yako. Praise the living God. Hivyo ndivyo sauti ya Mungu itakuwa inanena katika mahali penye unakaa, kwa nyumba yako, nyumbani, biashara, everywhere that you are, everywhere that you go, that voice is the one that will speak on your behalf. Hallelujah. It will speak on your behalf. That's why tuliambiwa kwa hiyo kesha nini? When they don't hear my voice, let them hear from my... Kuna watu wa kukua, poleni. If they won't hear my voice, let them hear the voice from my God. That is how it was, right? So, let them hear the voice of God, of your God, in Jesus' mighty name. Nitamalizia na Mika 6. Mika 6. Mika 6 ambayo inasema hivi: God does not need much from us. A voice of change needs your heart to be just, full of mercy and love. Humble with your God. Remember, God is people. Praise the living God. Mika 6:8. Mika 6:8. Hivyo tu. The only thing that you need to do right now is do what? Because of the voice of God. Kakuna mwenye ameget. Mika chapter 6 verse 8. Inasema, He has shown you, O mortal, what is good and what does the Lord requires of you, to act justly and to love and to walk humbly with your God. Praise the living God. He knows that you are a mortal man. So whatever you need to do is very simple. He requires you to act justly. Praise the living God. He requires you to love mercy. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ndio Mungu anataka. So wakati hata unapaza sauti yako ya change, usiongee maneno mabaya. Usiswe sauti ya kuvunja mtu moyo.
Usitoe sauti ya kudiscourage mtu. Usitoe sauti ya kutoa mtu kwa wokovu. Hapana, just be just and full of mercy. So don't misuse that voice. If I told you are given a voice, use it well. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa hicho kitengo, kitumie vizuri. Hiyo ndio sauti yako. Usitumie kukejeli wengine. Usitumie kuandamine wengine. Usitumie kutoa wengine katika wokovu. Use it to bring people together with love. Use it with full mercy. Kuwa na mercy kabisa. Have mercy when using that voice of change. Usiende ushago kwenu useme nyinyi ni wajinga, kwendeni huko hamna kitu. No. That is not the way to use the. In fact, show them love. Onyeshe nini? Lakini wewe unajua kuna tools zenye umebe zinafanya nini? Si tuanze kuwatusi, usimame juu ya mti, ama labda kwenu nyinyi mko juu ya mlima. Sasa usimame juu ya hiyo mlima na horn, uanze kupiga hapo kelele ukiwaambia hapana. No. Use it with justice and love, mercy. Bwana Yesu asifiwe. Also to walk humbly with your God. Walk with God humbly. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Utembee ukiwa na Mungu, utembee na Mungu popote unapoenda, chochote unachofanya, walk humbly with God. Si kujibeba, si kujigamba. Walk humbly with God. If at all you are afraid, I know unaweza enda ukutane huko na watu wenye upate wamemea pembe, ama upate wako hivi, wako scary. Don't be afraid. Because God will put the word in your mouth. In the book of Jeremiah 1:9, then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, I put my words in your mouth. Praise the living God. So usiende ufanye na ujuaji. Hapana. Go according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Use that voice according to the word of God. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. We may all stand on our feet. Ni sauti gani yenye wewe unatafuta? Ni sauti gani yenye wewe unataka? Ni sauti gani yenye unatamani? Wacha Mungu today akaachilie. Wacha Mungu today akashukishe. Wacha Mungu today akaiseme mwenyewe. Let him put words in your mouth. Don't go with your mind. Usiende na akili yako venye una ujuaji. Some of us tunaenda na ujuaji, ndio kwa maana unapata tukifika pale we have nothing to say, kila kitu imeevaporate. Because tunaenda na akili. But if you allow God aweke maneno kwa kinywa chetu, I'm very sure hata tukienda pale hatutakosa cha kusema, because God's word is in our mouth. Praise the living God. Hallelujah. Baba, tunakuja, just go before the Lord. Mwambie Mungu nataka nini? Ambia tu Mungu, I want this. I want your voice. I need this, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Radadabo shakayanda rimakayanda dabos. Voice of change, voice of change, voice of change. That is what we need. That is what we need, a voice of change. Let God himself put word in our mouth. Aweke maneno kwa kinywa chetu. Tusije tukaenda mess, tusije tukaenda kombo, tusije tukaumiza mtu roho, tusije tukafanya roho ya mtu ikaumia, tusije tukafanya mtu akashuka. Wacha Mungu mwenyewe aweke neno kwa kinywa chetu. Wacha Mungu mwenyewe aweke neno kwa kinywa chetu. Sauti ambayo tutakayoitoa wacha itoke kwa Mungu in the mighty name of Jesus. Itisha tu sauti ya Mungu sasa. Itisha tu sauti ya Mungu. Itisha tu, mwambie God, I'm here. Myself, God, nataka badiliko. Myself, Abba Father, nataka badiliko. Nimechoka hivi. Nimechoka kukaa hivi. Nimechoka kuishi hivi. Nimechoka kutembea hivi Mungu. Nahitaji mabadiliko. Yes, God, I don't support your work. Hata nini ikuje na kanga ni kama sisikii. I'm just a day, but God Almighty, today nataka nitoke hapa na sauti ya badiliko. Nataka God Almighty, chochote your church will raise, God. I want to participate, Father. I want to participate, God. I want to participate, Ebenezer.
Radadada shakayanda dabozia. Lepazakade and de mazia. Ripozi kalima mashanterima. And you need this voice. You need the voice of change and transformation. You need a voice of change and transformation. Without this voice, without this voice, inahitaji a courageous person. Inahitaji a prayerful person. Inahitaji mtu atabisha mlango achoki. Lima kayanda daba. Lima kayanda daba zia kayande deba. Ni mangapi umeelezewa hukusikia? Ni mangapi umeelezewa hukusikia, hukuyafuata? But today wacha sauti ya Mungu, masikio yetu ikafunguke, akili zetu zikafunguke, uimbaji wetu ukafunguke, maombi yetu ikafunguke. Lepoza kadia kanda dabazia kanda leba kayanda rimaza kayanda daboza lepazia kayanda dada. Even this church needs a voice of change, oh God, in the mighty name of Jesus Christ, our Father. Lift many women, lift many men, our Father. Ndiposa badiliko ipatikane, Lord. Faithful men, our Father, Lord. Courageous men, Ebenezer, Lord. Lepazia kanda daboza lepayanda rimakaita limazia. May God help you today. Vile unapaza sauti yako, wacha Mungu akakusaidie, wacha Mungu akakuonekanie. And whatever you are uttering from that mouth, it will never be in vain. It will not be in vain. In the mighty name of Jesus. Lepozia kanda dabazia, lepozia kanda debazai kanderi mama makaria kanda debozia kanda. Kuna sauti mingi zimekusumbua, kuna sauti nyingi zimeshika maisha yako. Wakati ni mzuri, nafasi ni mzuri, hizo sauti zianze kukuachilia. Sauti za magonjwa, sauti za kung'ang'ana zianze kuachilia maisha yetu nao katika jina la Yesu Kristo. Kuna sauti mwezi ya Father Lord ambayo ni divine intervention Ebenezer, ambayo ni divine help Abba Father Lord. Sauti tunataka kusikia Ebenezer ni ya divine help Ebenezer, ya divine help Abba Father Lord. Hii mwezi my Father Lord, so that Abba Father Lord tupate mabadiliko kwa maisha yetu, tupate mabadiliko kwa huduma yetu. Baba tusaidie, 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 tusaidie. Indereba kayandari mazaitari makaida. Hata mimi mwenyewe Ebenezer Baba, I need this change Abba Father Lord. In my speech Abba Father Lord Almighty, the way I think Ebenezer Lord Almighty, the way I act oh Father Lord Almighty, my response Ebenezer Lord Almighty. Nahitaji badiliko, nahitaji badiliko, nahitaji badiliko, nahitaji badiliko, nahitaji badiliko Baba. Vile na respond Jehovah God katika huduma ya Ebenezer Baba, mimi naweza kuwa mmoja wao Jehova. Sipendi mabadiliko Jehovah God Almighty, ni kwa sababu ya response yangu Ebenezer, ni kwa sababu ya response yangu Abba Father Lord. Wakisema Jehova watu wa support kazi yako, mimi ndo wa kwanza kupinga my Father. Nahitaji sauti ya mabadiliko Bwana, nahitaji sauti ya mabadiliko Bwana. Wachilie sauti ya mabadiliko Ebenezer ndani yangu Jehovah God Almighty. From today my God Almighty, I want to be among oh Father wale watu watakuwa mstari wa mbele Ebenezer wakupenda mabadiliko Bwana katika huduma ya Ebenezer, especially this year Father Lord, kwa sababu ya mabadiliko ambayo umeanza Jehova, kwa sababu ya mabadiliko ambayo umetenda Jehova. Nahitaji sauti yangu isikike pale Bwana, nahitaji sauti yangu isikike pale Ebenezer. Indereba shakari makayanda rabosa lepozia katari makainda. Ondoa every disobedience in me Lord, ondoa responses ambao ni mbaya Jehova. I want to be like Isaiah Father Lord, ambaye alisema tu hivyo Ebenezer, here I am Lord, send me. Here I am Lord, use me. Here I am Lord, send me. Here I am Lord, I'll support. In the mighty name of Jesus. Ambia tu Mungu kila unataka. Ni sauti gani unataka bakala baboza leba zakayanda daboza. Ni sauti gani unataka? Ni sauti gani? Ni sauti gani unatarajia kutoka kwa Mungu? Inderere bashakari makayanda daboza. Kuna mahali umekuwa ukihudumu, umekuwa ukihudumu na kiburi. Wacha sasa sauti ya kiburi ikashuke na sauti Jehova Nisi ya unyenyekevu ikaingia ndani yangu my Father. Indereba shakari makayanda. Wengine wetu my Father tungekuwa tulibarikiwa kitambo, lakini kwa kutosikia sauti ya mabadiliko, wakati sauti inanena kwa maisha yetu Ebenezer, tuna Jehova Nisi tunaiasuma, hatufuati vile sauti inasema. Today my Father, today Ebenezer, wacha sauti ya mabadiliko.
Ianze sasa now. Wacha ianze kunena ndani shekeri makanta. Ianze kunena, ianze kunena, ianze kuongea. Indereba kayanda rabazia kanderiba. Kama kuna kitu ambacho tulikuwa tunafanya Jehova na tukakiacha katika kanisa lako makaliba zaita, wacha ukuwe na sauti ya mabadiliko Bwana, ianze kutubadilisha na kuturudisha kwa njia zako makalia. Kama kuna sauti yoyote ya impurity my Father ilinena ndani yetu Ebeneza Baba, ikafanya Jehova tukaachana na vitu zingine my Father, ikafanya Jehova nisi tukatoka kwa njia zako makateria. Wacha today Jehova, wacha today my God, hiyo sauti Jehova iturudishe, iturudishe kwa purity my Father, iturudishe kwa purity Ebeneza, iturudishe kwa imani Bwana, iturudishe kwa kazi yako Bwana. Anza kuachilia mazia Baba, indereba kayandari bazaida, indereba kayandari makaida, lebazia kandarabazia makariba boz makariba kai lebazakayanda ilekayandaraboz ilekayandarabazia makariandereba makariandereba reketeta reketeta renterimasia yekerededeba. Wachilia hiyo sauti Bwana, wachilia sauti Ebeneza, indereba zaida riba zaida, shuka kwa moto mazia Baba. Kuna mtu hapa amepaza sauti yake my God, seriously calling upon you Jesus, seriously calling upon your name Ebeneza, maana kuna vitu amechoka navyo Bwana. Anza kuaguza my Father, anza kuaguza Ebeneza. Wengine tulipatikana kwa sauti za vitina, wengine tulipatikana kwa sauti za masengenyo. Baba, tunatoka ndani, tunatoka ndani, ndiposa sauti yako ipate nafasi, ndiposa nafasi Jehova Nisi Baba, ndiposa sauti yako ipate nafasi my God. Tunatoka ndani, tunatoka ndani, toka ndani kwa kila sauti mbaya. Anza kutubu, anza kutubu kila sauti mbaya imekuwa ikinena ndani yako. Wewe mwenyewe umejua ukipatikana kwa sauti gani. Anza kutubu, anza kutubu, anza kutubu, ambie sasa ikuondoke nao, ianze kuondoka nao, ianze kuondoka nao. Sijui ulipatikana kwa sauti gani, haikumpendeza Mungu, ndiposa sauti yake ikareduce ndani yako, ikapungua ndani yako. Indereba shakari basia, anza kuondoka ndani nao, anza kuondoka ndani nao, hakuna nafasi nyingine tena. The Bible tells us huyo wita aliomba with persistence, indereba kaita, aliomba, aliomba bila kukoma. Mbona wewe unakoma? Unakubali marozi na kukalia, unakubali marozi na kukalia. Anza kuondoka ndani, anza kuondoka ndani, jiwachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Yesu. Ondoka ndani ya mitego, sauti ya mitego, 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 mitego ilifanya sauti nzuri kazima ndani yako. Ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa mnenaji mzuri, lakini kuna sauti ambayo inajaribu kupenya na kuingia. Wachana na hiyo sauti today, wacha sauti ya Bwana ikanene ndani yako. Ria katarababoza yeketeri mama, kata sauti hizo, sauti za kulemewa. Kuna mtu anapenya nao, kuna mtu anapenya nao, kuna mtu anaingia another level. Amekataa Bwana Yesu kuondoka hapa kama hajabadilika, kuondoka hapa kama hajabadilika. Tumeishi kukaa kwa the same level ni kwa sababu my God tumekosa kutii sauti yako. Tunakataa roho za kutii, tunakataa roho za kutotii, tunakataa roho za kutotii, hata kutotii wazazi wetu my Father, hatutii hata wazazi wetu Ebeneza. Tunawajibisha vile tunataka, tunawaambia vile tunajisikia. Hiyo roho tunakataa Bwana Yesu, hiyo roho tunakataa Ebeneza. Hatujui hata mdogo na mkubwa, we end up telling them whatever we want. Abba Father Lord Almighty, hizo sauti na ziondoke ndani yetu my God, ziondoke ndani yetu Ebeneza. Tunaona sauti zingine Baba ni kwa sababu ya cost of anointing. The more that anointing is costly, the more that voice becomes powerful.
That's why John the Baptist, oh God, was able to baptize Jesus. It is because of the voice. It was because of the cost of that anointing. Ya kukaa tu kwa desert, kukula tu honey, kukula tu locust. Yani ni mtu alikuwa anaishi tu kwa maombi. Yani ni mtu alikuwa anakaa kwa maombi. Makaliba kayanda daboza. Kuna some voices of our Father ndio zilete mabadiliko, zinakuwaga very costly, Lord. Na sisi hatutaki hiyo kosa, tunataka tu vitu rahisi rahisi, tunataka tu mambo nyepesi nyepesi. Indereba shakariba kayanda repozi ya katerika makayanda daboza makayanda daba. On this altar today, hiyo roho ya kukataa cost of the voice, hiyo roho ya kukataa cost ya anointing inaikataa today. Ndiposa sauti ya mabadiliko ianze kuonekana na kutembea. Nderebashaka. My family is waiting for me, Jesus. Kuna wasichana wadogo wananingoja kule nje. Makariba kayanda daboza. If I don't pay for this anointing, there is a certain voice, Father. Siwezi nikapata, my God. Siwezi nikafika Ebenezer. I want to accept this call of our Father. Vile Isaya alisema, God may send me. Makaria kateria leba zakayanda daboza. Wachilia upako, wachilia upako, wachilia neema, wachilia kibali, wachilia kibali, wachilia roho yako Bwana, wachilia divine help kwa huyu dada, kwa maombi yake kukuwa na help Ebenezer. Tukaambiwa ya kwamba Ebenezer, kuna vitu hatuwezi jua, my God, kama tuwezi jua zinatoka wapi. We must know the problem. Ndiposa, my God Almighty, tuweze kujua vile tutatatua. Tunahitaji divine help of your spirit so that, Abba Father, we may go deeper, deeper, deeper. Indereba shakaria kateria, wachilia roho yako makateria. A divine help, divine help itusaidie kuomba, my God, ndio tuelewe Jehova, sauti yako iko na nini, sauti yako inataka nini, sauti yako imebeba nini, ni nini unataka kufanya kwa maisha yetu, unataka tutumike namna gani? Wengine wetu Bwana, we fear the cause, yet we want to be greater, we want to be international. Makateri makayanda daboza, lakini mienendo yetu Baba haiambatani with what we want. My God, my God, release your anger Bwana, wachilie anga Ebenezer kwa mama huyu Jehova. Amepiga magoti yake Bwana, amekataa kulala Jehova, akaamua atakuita Masia, amekataa atadharau sauti, atakulilia Jehova. Wachilia malaika, wachilia malaika, malaika wa usaidizi to discover more problem, ndiposa sauti patikane, to discover, my God, kila ambacho kinaua sauti ndani yetu. We want to discover kila ambacho kinaua sauti yako ndani yetu. Mimi nisingekuwa mbali, lakini my God Almighty, kuna kile kinakula makateri makayanda. Today, my Father, tunajirudia, my Father, kama watoto wako Ebenezer, tukiomba utusamehe, tukiitisha msamaha wako, wachilia msamaha Bwana. Tumeelewa Jehova, kama tu Jehova Nisi, John the Baptist, our Father, angelisikia sauti yako naishi tu kwa wilderness, asikuje into an open air, kichwa chake akingeitishwa, maana kuna angejua Bwana anaishi kule because of disobedience. Akaja kusikia sauti, akaamua kwenda kwenye watu wanakula na kukunywa, akaenda kusherekea Bwana. Kwa hiyo msherekeo wa King, my God, hadi mtoto wa King akaitisha kichwa chake. Today, my Father, tunataka kukaa kwa hii kosa, hii cost of anointing God, maana kuna sauti kwa hii kosa, kuna sauti kwa hii cost Ebenezer, hata kama ni chungu, hata kama ni mzito, hata kama ni chungu Baba, Cost of anointing, cost of anointing. Tunataka kukanga ni zaidi Bwana. Ndiposa sauti ikazaliwe, ndiposa sauti ikaonekane. Waachilia, waachilia Bwana, waachilia divine helper, divine helper. Somebody wants to discover themselves. Somebody wants to discover who they are. Somebody wants to discover who they are. They cannot discover who they are by themselves. They cannot discover who they are by their minds. They need a divine help, Lord. They need a divine help, Jesus. They need a divine help, Jehovah. They need a divine help, Lord. Hata kwa hiyo kazi rikateria. They need a divine help, Lord. They need a divine help. Waachilia, waachilia Bwana Yesu, waachilia Masia. Tembea kwa kanisa hili, tembea, tembea, tembea. Divine help, divine help ya kujielewa. Wataka tushika mkono, ndiposa tujielewe, ndiposa tujitambue, ndiposa sauti ionekane, ndiposa sauti isikike. Ni nini kinameza sauti yetu ya baraka? Ni nini kinameza sauti yetu ya ushindi? Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuita rikateria, ninakuita Masia, shuka masaa, shuka dakika hii, shuka my God. Unatoka hapa kubadilika, tunataka kubadilika. Tukitoka hapa Masia, tutoke na baraka. Nderebasia reketeteriba. Holy Spirit touch, Holy Ghost touch, Holy Spirit touch that broken heart of Father. Kuna moyo umevunjika, kuna moyo umevunjika. Gusa, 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 gusa. Ndereba, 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 ndereba. Wachilia upako rikaita rizita raitidia raita rika reteteriba rindereba. Wachilia now, release now, release that anointing, ya divine hope. Father, release, Jesus, release, release, oh God. Touch somebody, touch somebody, touch somebody, touch somebody, touch somebody. Kuna sauti zinanyamazishwa, sauti za ukame zinanyamazishwa, sauti za kung'ang'ana zinanyamazishwa, za kukunyang'anya wateja kwa biashara inanyamazishwa, inanyamazishwa, nyamazishwa. Sauti za giza za kukurudisha chini, za kuleta discouragement, Baba nanyamazisha. Inderebashia reketeteba, reketeteba. Sauti za single room zinanyamazishwa, sauti za nyumba ya mabati zinanyamazishwa, kazi zisizoeleweka Baba nanyamazisha. Release it, Lord, release. Wachilia now, wachilia now, wachilia now. Kwa vijana wamama, Bwana Yesu wanataka mabadiliko, tumeamua tunataka mabadiliko. Wachilia that anointing. Repa pa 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 pa, repa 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 pa pa pa, repa pa pa pa. Wachilia zatata ripapapa rikatata ripapa rakateta rikateda riteta raita. Sauti mbaya inaondoka ya disobedience, inaondoka, inaondoka, inaondoka. Ayayaya, rata, raita, rika, ria, rema. Fire, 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 fire. Ria. Anointing is here. Anointing is here. Anointing is here. Is here. Is here. Anointing, anointing, anointing imeshuka. Ayayayaya. Kuna mtu anarudi kwa njia yake. Kuna mtu anarudi, anarudi na Rudisha Yesu. Rudisha. Wachilia nguvu, wachilia upako. Ndereba, tumechoka. Ayayaya, ayayaya, ayaya. I prophesy, I prophesy, your lives hazitakuwa the same again. I prophesy this April, this April utakuwa na divine intervention. Ratatata, rikateta, right. I prophesy, I prophesy, you be lifted up, you be lifted up. Inderebasia, inderebasia, rikateta, ranteteta, rakayanda, reposa, rikaita. Voice of change, voice, voice. Kwa hiyo kazi kuna voice ya mabadiliko. Kiribazia, rikayanda, Kisima, they are being lifted, wanainuka like never before. Na sio kanisa tu, mpaka watu individually, not just ministry, mpaka watu individually, in the name of Jesus. Rikatata, rikateta, ranteta, rantata, rantata. Kuna magonjwa imekusumbua for a long time. Hey, healing, healing, unatoka nayo hapa. Kuna healing. Rapapapa, fire, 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 fire. Kwa hiyo mwili nao naitisha moto, moto wa roho, moto wa roho uanze kupenya, uanze kuingia nguvu za Bwana. Hey, kanisani kujae na nguvu, malaika wajae, wajae. Holy Spirit, ria, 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 fire, moto kila mahali. Haya, moto, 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 fire everywhere, fire everywhere. Kila ambacho kimekuwa kikikula, the ministry of God is coming to an end, is coming to an end. Ay, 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 fire everywhere, everywhere, fire everywhere, fire everywhere, fire everywhere. Ay, please, rika, right, fire, moto kila mahali, moto masia, washa, washa, washa. Ay, ay, it is coming to an end, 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 it is coming to an end. I says the Lord, it is coming to an end. Every struggle financially, it is coming to an end. Ay, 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 kwa watoto wake, it is coming to an end. Hiyo kazi yako vile imekusumbua, andereba rapasia, kuna divine help. Umakatata. Yes, Lord. Hey, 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 my God. Yes, yes. Ya kilio kinakomeshwa, inakomeshwa. Umelia ya kutosha. Rapapapa, inakomeshwa nao. Baba anakomesha ya machozi, Yesu anakomesha. Kuna msaada wa kiungu unashuka, msaada wa Mungu unashuka. Yakaradadadaba. Unexpected miracle, unexpected miracle intervention. Sakatata, shikatidias, sheketete, unexpected miracle. That that you thought was over, that that you thought was coming to an end, God is resurrecting you in the mighty name of Jesus. God is resurrecting you. God Resurrecting it. Oh yes, you are. You are. Who? That hope that was lost, that hope is returning back. That hope is returning back. God is bringing that hope back. That hope. That hope is coming back. It's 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 coming back. In the mighty name of Jesus. Lord God, we thank you. I thank you, Jesus, because I'm also coming back to my position as an intercessor. I'm coming back. There's change here. All of us, we are coming back because we need this change. Thank you, Lord. Tunakushukuru Mfalme. Tunakushukuru Ebenezer. Thank you, Lord, for your mercy. Iron is power. Some anointing, they are very costly. But there is a voice in that anointing. It's very costly. But there is a voice full of anointing in that cost. Don't stop. Keep on. Because there is a voice full of anointing from that cost. Don't be afraid. Focus. Go on. There's a powerful woman who's going to come out of that costly anointing. There is a powerful man that is going to come out from that anointing. It's very costly. Very. But there is a great voice full of anointing is going to come out of it. Don't be shaken. Don't be shaken. Don't be afraid. Press on. If this widow was able to change of that man, that unjust king, imagine what your voice can do. Your voice full of anointing of God. Your voice full of God. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Big yes, my God, my sorry. Thank you for all who have listened to me. Be blessed.